Sawa, kwa majina ni Pascal South Mugirango, Kisii County na mkazi wa Imara Daima, Embakasi South. Mtetezi wa Edwin Sifuna na Babu Owino hapa Nairobi, hapa Embakasi South. So Mr. Speaker, nataka kuambia mzee, sitaki kulipua hawa watu wa two term. Unaona hata Alfayo leo hajafika kwa sababu najua nitamlipua. Sitaki kuongea sana. Leo acha nikusamee mzee kwa sababu wewe ni rika ya baba yangu, nimekusamea. Nataka kuongea hii mambo ya Rigathi Gachagua. So hii mambo ya Rigathi Gachagua hata mimi inaniuma tumbo kidogo. Si uongo. Kwa sababu hii kesi ukiangalia itakuwa ni furaha kwa Ruto kama Rigathi Gachagua atashinda hii kesi. Kwa nini? Rigathi Gachagua hata sasa hivi unaona anasema anataka kusimama urais. Hiyo ni kumaanisha kesi ikitupiliwa mbali, Rigathi Gachagua lazima aende kwa ballot paper. Na hiyo itakuwa ni shida kwetu sisi kama opposition. Tusichukue tu vitu tu simple tu hivi. Na nyingi zinatoka mlima ni 6, sijui ni 6 million. You can imagine kama Rigathi Gachagua ataenda aseme huko mimi nasimama. Aende huko wakosane. Uhuru avurute huku na yeye avurute. Speaker, hiyo kura itakuwa imegawana mara pili. Na hiyo ni kumaanisha Ruto atapita. Ndio hata we Ruto usifikirie utapita rais, hata we kwenyu kura hazishikwi. Ndio maana umeshinda unanguruma usiku na mchana. Watu wanakufa kwenyu, hata kukufa mpaka na maji. Tengeneza daraja kwanza, mama alienda juzi, tunaenda mazishi, uende tena wadanganye huko. Sasa nikirudi hapa kuna mbunge alisema barabara hapa juu haijatengenezwa. Tusilalie sana Ruto pia sana. Shida iko kwa bunge hapa hivi, wabunge hawa ambao ni wa Mawathe. Sasa ndio wanapitisha yes kwa mabills na wafanyi kazi. Barabara hapa hivi maji inajaa. Mimi kwanza nikitokanga kazi jioni nipate mvua imenyesha na nifika huku. You can imagine vile mimi ni mrefu maji inanifika huku. Hata nashindwa. Maji inachukua watu. Hakuna kitu ameongea, Mawathe hajaongea kitu yoyote. Tangu maji ichukue, si watu wamekufa hapa chini. Vitu zimeenda. Mawathe ameongea kitu? Hajaongea. So tukifanya hii maneno ya 2027 hahitaji Ruto tu peke yake. Bado tukitoa Ruto tuweke wabunge wachafu, si bado shida ni ile ile tu. So kitu ya kwanza kama Wakenya, tukienda kwa ballot huko kuchagua wabunge, tuhakikishe tumechagua wabunge wa maana, mbunge mwenye anaweza fanya kazi, kwenda ku oversight president anafanya nini. So tusichukue tu tunaenda tu bora tunapiga Ruto at one term. One term haiwezi tusaidia. So lazima tukue makini. Hawa wabunge ndio shida. So kwa maandamano pia nataka kusema ukitaka kuandamana saa hii maandamano tunafaa kupeleka kwa wabunge. Mimi nilichagua wabunge. Kama mimi niko na wabunge wawili, mmoja ni Mawathe, mmoja ni Osoro. Hao ndio nafaa kwenda kuandamana, waulize mbona kitu fulani haifanyiki? Hujai ongelea hiyo kitu. SHA saa hii inasumbua, mbona hujai zungumza? Wewe unaiunga mkono na SHA haifanyi kazi. Barabara fulani haijajengwa kwa nini? So si Ruto tu. So pia lazima tukue wajanja. Nikirudi kwa mambo ya Siaya jana, Mr. Speaker, dakika moja. Mambo ya Siaya jana, mimi nimechoka hata kuongelea vijana wenzangu. Sijui vijana ni akili gani mko na. Hata nimeshindwa, yaani kazi yenu ni ngumu. Unaona wengine wanakuja bado kutetea Ruto, na wewe bado ni kijana hata hujaoa. Unaenda kutetea Ruto. Mwingine bado unaenda kuanza kupiga James Orengo, unataka mpigane na yeye yani. Huyu ni mtu ako na mamilioni. Umepewa 200 unaenda kupiga mtu mwenye ako na mamilioni, ako na biashara mpaka masamba. Wewe umepewa 200 unaenda kupiga kelele huko two term, two term. So kitu nataka kuambia Gladys Wanga na kina Ojianda, wacheni ukumbavu na ujinga mko nayo. Hii Kenya tumeshapitwa na hiyo usenzi. Hiyo vitu ilisha na Moi. Tule wazee walipeleka Moi nyumbani, na kama mnataka tuwapeleke pia hivyo, tutawapeleka tu. Uzuri wa Gen Z wakisema ni huko ni huko, si walienda parliament? State House kufika ni shida. Kama US nini White House, mtu anaingia na bunduki na anakuwa ni State House. State House hapa wataingia tu, mnacheza. Hii ni vimoda. Asante sana Mr. Speaker.